Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Kasheshe hilo kama mnavyoliona video ambayo inaonyesha kuwa ikulu ya Marekani imepigwa na radi na watu wanne wajeruhiwa. Watu wanne wamejeruhiwa vibaya sana baada ya radi kupiga maeneo ya nje, nasema tena nje ya ikulu ya White House. Hiyo ni kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo television ya CNN ya hapa Marekani. Kwa upande wake wa shirika la habari la FARS limesema kuwa maafisa wa zimamoto wa Washington DC wamesema kuwa watu hao walipigwa na radi ni kati ya wale waliokimbilia eneo hilo kujikinga na mvua kali. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya wanawake wawili, wanaume wawili wamejeruhiwa vibaya sana kwenye sehemu hiyo ya nje ya ikulu. Kwa upande wake television CNN imenukuu kusema kikosi cha zimamoto hapo Washington DC, Victor Maglo akithibitisha habari hiyo kusema kuwa radi hiyo imepiga kwenye bustani ya Lafayette ya White House na kwamba watu hao wanne wamejeruhiwa vibaya na radi. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari ya hali ya hewa nchini Marekani, watu takriban 20 huuliwa na radi nchini humo kila mwaka na mamia ya wengine hujeruhiwa. Baadhi ya watu wanapigwa na radi hubaki na kilema hadi mwisho wa umri wao, hususan katika mifumo ya hisia ya miili yao. Kwa upande wake mtandao wa habari wa Politalk nao umeripoti habari hiyo na kusema kuwa bustani hiyo ya Lafayette ilifungwa kwa muda ili kushughulikiwa majeraha na kuchukua tahadhari inayostahiki. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Kwa wale ambao wanatusikiliza, tunaomba subscribe, share, like na sehemu ngumu ambayo ni kuhit kengele. Tunawatakia siku njema na tunawapa pole wale wote ambao wako jiji la Washington DC, Maryland and Virginia kuwa na tahadhari na leo radi hizi zinazoendelea za hapa na pale. Mother Nature. Shatri all the way Washington DC. Nawapenda na nawatakia kila heri. Asanteni sana.
Swahili Villa.